Mtazamaji, kiashirio hicho kinaonyesha kwamba ule wasaa wa kuweza kupitia vichwa mbalimbali ambavyo vimeagusa magazeti yaliyotufikia chumba hiki cha habari ndio huu umewadia. Lakini kabla hatujaanza kupitia haya magazeti, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea huku watu tukiwa tunajiuliza kwa nini mambo haya yanatokea. Katika taarifa yetu hii ya habari tumesikia kwamba kuna mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mwanajeshi ameuawa huko mkoani Mbeya kwa kile kinachodhaniwa kwamba ni wivu wa mapenzi. Matukio kama haya, mtazamaji, yamekuwa yakitokea sana, hali ambayo kwa kweli inabidi iangaliwe kwa hali na mali, kwa sababu swala la mauaji ya mpenzi wako, ya mume wako, ya mke wako yanazidi kukithiri. Kwa nini mambo haya yanazidi? Wakati mwingine tunajiuliza, ina maana sasa hivi watu ndio wanapenda sana kuliko ilivyokuwa zamani, au kuna nini hapa? Ni swala ambalo kwa kweli kama Watanzania na kama binadamu inabidi tujiulize, na utafiti basi uweze kufanyika, na kama elimu basi inapaswa kutolewa na itolewe basi hii elimu, kwa sababu kwa nini muane kwa sababu ya mapenzi? Si vyema mkaachana? Na mtazamaji, sasa tuingie katika kupitia magazeti siku ya leo yanasema nini. Tukianza na magazeti ya michezo, kama ilivyokuwa ada ya chumba chetu hiki cha habari, tunaanza na gazeti la Champion. Katika gazeti la Champion, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza ni bao la Cannavaro la muinua kitini Kopunovic, ashangilia kwa kumkumbatia askari wa kike, wenzake wakasirika. Binti wa mbunge ashusha kiwango cha Manyika. Baada ya hukumu, Cheka afunguka kila kitu. Hii ni kufuatia hukumu iliyotolewa ya kifungo cha miaka 3 na faini ya shilingi milioni 1 baada ya kumshushia kipigo meneja wake katika baa yake huko mkoani Morogoro. BDF 11 FC wampoteza njia Mkwasa. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Julio ataka mikoba ya Kopunovic Simba. Yanga bado tunamsubiri Jaja aje Dar es Salaam. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, uwanja wa CCM Kirumba hatarini kubomoka. Uwanja mkongwe wa CCM Kirumba wa jijini Mwanza upo kwenye hatari ya kuporomoka kutokana na sababu nyingi za ukuta kuonekana kuwa na nyufa, huku hali ya uchafu ikiwa ni ya kutisha. Bao la Cannavaro la muinua kitini Kopunovic. Na binti wa Kigogo ashusha kiwango cha Manyika. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, mtazamaji, ni usajili wa Boni wazua balaa Man City. Umri Boni hapo umeeleza wasifu wake kwa ufupi, ana umri wa miaka 26 na nchi anayotoka ni Ivory Coast. Urefu wake ni futi 6 na nafasi anayochezea basi ni nafasi ya striker. Tukiachana na gazeti hili la Champion, twende katika gazeti la Bingwa. Simba watumia ujanja wa Yanga, lengo ni kuiua Coastal Union, yaapa kuondoka na pointi 3 Mkwakwani. Tambwe amliza Maximo. Mambo ya kukumbukwa miaka 30 ya Ronaldo. Haya utayapata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini katika gazeti hili hili la Bingwa ukurasa wa kwanza, Goran matumaini kibao Tanga, Coastal mwamuzi aliibeba Yanga. Haya ni maoni ya Coastal baada ya kushushiwa kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Yanga, na hivyo Yanga kudhihirisha ule usemi wa wengi ambao walikuwa wakijiuliza vipi Yanga kweli itaweza kucheza mdumange huko mkoani Tanga. Sasa wanasema kwamba mwamuzi alibeba Yanga. Ukitaka kujua kwa nini Coastal wamesema hivi, nunua gazeti lako la Bingwa na habari hii utaikuta katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Simba SC yatumia ujanja wa Yanga. Hans Pluijm aelekeza nguvu zake kwa BDF 11.
Amissi Tambwe amliza Maximo. Marcio Maximo ameonekana kuwa na mapenzi ya dhati na Yanga kutokana na kuendelea kufuatilia mwenendo wake zaidi, akiumizwa na kitendo cha timu hiyo kushindwa kuchomoza na ushindi kwenye mechi zao. Azam FC wapania kurejea kileleni ligi kuu. Hii ni baada ya kushushwa na timu ya Yanga ambayo ilijibuka mshindi baada ya mchezo wake wa kiporo uliochezwa huko Mkwakwani na dhidi yake na Coastal Union, na hivyo kujikuta ikishika nafasi ya kwanza na Azam ikishuka hadi nafasi ya pili. Cannavaro muhimu pointi 3 si anao anao. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, kichwa cha habari ambacho kimepewa kipaumbele kwa wino uliokolezwa kabisa, wino wa njano, ni vibonge. Moyes adai wachezaji wa United walikuwa wazito. Arsenal City wamsaka Guardiola. Na mtazamaji, ukitaka kufahamu mengi kuhusiana na habari za michezo, tafadhali pata nakala yako ya gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo yaliyotufikia katika chumba chetu cha habari asubuhi hii ya leo ni hayo magazeti mawili, gazeti la Champion na gazeti la Bingwa. Na sasa tuelekee katika magazeti yaliyobeba habari nzito nzito zilizotokea ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na nikianza na gazeti la Mtanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni CCM yaanza kazi mwaka wa 2015. Watendaji wapigwa stop kutoka nje ya vituo, waliokuwa likizo watakiwa kurudi, leja za wanachama mikoani kupitiwa upya, yajipanga kura ya maoni katiba mpya. Na katika habari picha ukurasa huu huu wa kwanza anaonekana Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiongoza kikao cha baraza la mawaziri mjini Dodoma hiyo jana. Kulia kwake ni makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali. Na habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mtanzania ni NEC yaagizwa ikutane na vyama vya siasa. Hii ni tume ya uchaguzi. Nunua gazeti la Bingwa. Na wauza mafuta da wafanya mgomo baridi. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, wananchi wamuua mwanakijiji aliyotoroka baada ya kumuua polisi huko mkoani Dodoma. Mtuhumiwa Tisi Malia ambaye alitoroka baada ya kumuua polisi mwenye namba G 7168 Koplo Joseph Swai ameuawa usiku wa kuamkia jana na wananchi alipokuwa amejificha akiwa na panga lenye damu lililotumika kwenye mauaji hayo. Habari hii mtazamaji inatokana na habari ambayo tuliipata hiyo majuzi kwamba huyu bwana alikuwa akitaka kumuua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, na hivyo polisi akaenda kumnusuru mtoto huyo, ndipo alipokutana na mauti hayo. Sasa wananchi wa eneo hili wamejichukulia hatua mkononi na kuamua kumuua kabisa mtuhumiwa huyo.